Naam, asante sana B Plus kutoka kwenye studio zetu za Dar es Salaam. Kwa sasa moja kwa moja tupo ndani ya chumba cha maabara. Msikilizaji popote pale ulipo, karibu sana kwenye kipindi ambacho ni mwendelezo wa masomo na Dr. Alhaj Mtu. Ni imani yangu kuwa wewe ni mzima wa afya kabisa, lakini kama afya yako haiko njema, tumwombe Mungu aweze kukupa afya njema. Pia kwa wale wenye matatizo ya maumbile madogo, yani vibamia na kuwahi kufika kileleni kwa haraka, tupo naye tabibu Dr. Alhaj Mtu anayetumia mimea tiba na mitishamba, anayesifika zaidi kwa kutibu vibamia ndani na nje ya nchi, na kwa wale wenye matatizo ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Nikukaribishe dokta kwa ajili ya kutoa somo lililotuandalia kwa Watanzania na wana East Africa kwa ujumla. Karibu sana Dr. Alhaj Mtu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Leo somo nililoliandaa kwa Watanzania na kwa jamii nzima ya wana East Africa wanaonisikiliza ni mwendelezo wa somo letu lililopita. Kipindi kilichopita tulizungumzia sababu ambazo zinapelekea mwanaume kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka, jambo ambalo kwa sasa hivi limekuwa ni janga kubwa sana, limekuwa ni janga la dunia, sio janga tu la taifa, hapana. Sasa hivi jambo hili limekuwa ni janga la dunia. Sasa hivi wanaume wengi wamekuwa na matatizo ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka, na matatizo haya yamekuwa ni sababu kubwa sana ya kuharibu ndoa nyingi, yamekuwa ni sababu kubwa sana ya kuharibu mahusiano mengi, yamekuwa ni sababu kubwa sana ya kuharibu uchumba mwingi sana. Na tatizo hili limeenda mbali zaidi, limekuwa ni sababu hata ya kutengeneza uadui kati ya mtu na mtu. Mfano, mtu alikuwa na mke wake, wanaishi vizuri, wanapendana, lakini kwa sababu ya changamoto za jambo hili la kuwahi kufika kileleni kwa haraka, tayari likawaingizia uadui. Maana yake mmojawapo akaamua kuchepuka baada ya kutokuridhishwa. Sasa kile kitendo cha kuchepuka, huyu mmoja akijua mwenzake anamchiti, inatokea ugomvi mkubwa, inatokea uadui kiasi hawa watu wanaachana, na hawaachani katika yale mazingira mazuri, wanaachana katika mazingira magumu, mazingira ya kufedheshana, mazingira ya kudhuriana. Kwa hiyo tatizo hili katika kipindi kilichopita tukazungumza kwamba sio ulemavu. Kwa mwanaume mwenye tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka, atambue kabisa kwamba tatizo hili ni ugonjwa kama magonjwa tu mengine, linatibika kama yanavyotibika matatizo mengine. Kikubwa ni kupata tiba sahihi kwa ajili ya matatizo haya. Tukasema kuna dawa maalum kwa ajili ya wanaume wenye matatizo haya kuwahi kufika kileleni kwa haraka, ambao yenyewe kazi yake kubwa ni kumfanya mtu achelewe kufika kileleni kwa haraka. Inaongeza nguvu za kiume maradufu, inaimarisha mishipa na misuli ya uume kumfanya mtu kuwa imara na mwenye nguvu. Inaongeza hamu na ashki ya tendo la ndoa na hisia za kurudia tendo la ndoa zaidi ya mara moja. Kwa wale watu wenye matatizo haya ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka, hiyo ndio tiba yao nzuri kabisa yenye kuwafaa. Na kwa bahati nzuri tiba hii mtu anapotumia ni tiba ya moja kwa moja ya kudumu. Yaani ukitumia dawa hii ni maisha. Yaani wewe utadumu katika utamu wako mpaka unaingia kaburini. Kwa hiyo nilieleza kwamba tatizo hili la kuwahi kufika kileleni kwa haraka lina visababishi vyake. Kuna sababu zaidi ya 21 zinazopelekea mwanaume kuwa na tatizo hili la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Lakini katika hizo sababu 21 kuna sababu kubwa 5. Sababu hizo ukiwa nazo hazikuachi salama kwenye tatizo hili. Aidha ukiwa nazo zote au ukiwa na moja kati ya hizi sababu. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuzifahamu sababu hizi na kuangalia ni namna gani unaweza ukaziepuka. Lakini kwa wale ambao tayari sasa yameisha wakuta matatizo haya, basi tiba yake ndio hiyo tuliyozungumza. Tiba ipo, Dawa hiyo ni nzuri sana, mtu atakapotumia anakaa vizuri katika hali nzuri kabisa ya kawaida, anakuwa anapiga show vizuri kabisa kiasi ambacho mwenza wake anafurahia naye pia anafurahia. Kwa hiyo katika kipindi kilichopita nilizungumza kwamba sababu ya kwanza katika zile sababu tano inayopelekea mwanaume kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka ni swala zima la kujichukulia sheria mkononi. Nikasema swala zima la kujichukulia sheria mkononi ni swala la kupiga punyeto au masturbation au puchu au mgalala, kwa jina lolote ambalo wewe unafahamu, lakini jua ni swala zima la kuufanya mkono wako kuwa ndo mke wako au kuufanya mkono wako kuwa ndo chombo cha kukustarehesha. Kwa yule ambaye amepitia jambo hili ama anatumia jambo hili la kupiga masturbation, basi atambue kabisa hayo anajitengenezea madhara ambayo anakwenda kuyapata. Ni swala zima la kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Kwa wale ambao wamewahi kupitia swala hili la kujichua, basi takwimu na tafiti zinaonyesha kwamba 99% ya watu hao huwa wanakuwa na matatizo ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Kwa wewe ambao umewahi kupitia jambo hilo, jua kabisa kwa sasa kama una tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka, usitafute mchawi nani, isipokuwa ni yale ambayo uliyafanya kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tatizo hilo linatibika na dawa yake ni ile ya kukufanya uchelewe kufika kileleni kwa haraka. Inaongeza nguvu za kiume maradufu, inaimarisha mishipa na misuli ya uume kukufanya kuwa imara na mwenye nguvu. Inaongeza hamu na ashki ya tendo la ndoa na hisia za kurudia tendo la ndoa zaidi ya mara moja, na dozi hiyo ni tiba kamili iliyokamilika. Utakapotumia ni maisha, manake ni mkataba. Kwa hiyo kwa wale ambao wamepitia matatizo haya ya kujichua, basi watambue kabisa kwamba haya ni katika madhara ambao wanakwenda kuyapata ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Lakini na tatizo hili la kujichua, nilizungumza pia katika masomo yaliyopita katika zile sababu 21 zinazosababisha mwanaume kuwa na maumbile madogo kibamia. Katika zile sababu kubwa tano pia nililizungumza jambo hili la kujichua, kwamba kwa wale ambao wamejichua basi jambo hilo huwa linapelekea wao kuwa na maumbile madogo maarufu kibamia. Na wenyewe dawa zao zikawepo, zile dawa za kurefusha na kunenepesha uume na kuufanya uume kuwa na nguvu na imara. Inaimarisha mishipa na misuli ya uume kuufanya uume kuwa strong na wenye nguvu. Kwa wale ambao wana matatizo ya maumbile madogo, kwa yule ambaye maumbile yake ni madogo, pia na yeye asipate tabu, asihangaike, asijisikie mnyonge, akajihisi kama kwenye dunia hii yeye hana bahati. Pia na yeye tatizo hilo sio ulemavu, kwani ni tatizo ambalo linatibika kabisa vizuri bila shida yoyote. Tunayo dawa nzuri hiyo kwa ajili ya wanaume wenye maumbile madogo, ambayo ni ya kurefusha na kunenepesha uume na kufanya uume kuwa na nguvu na imara. Inaimarisha mishipa na misuli ya uume, kufanya uume kuwa strong na wenye nguvu. Leo sasa tutaendelea na sababu ya pili inayopelekea mwanaume kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Sababu ya pili inayomfanya mwanaume kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka ni lile swala la tabia mbaya, swala la kumwingilia mwanamke akiwa katika siku zake za hedhi. Kuna wanaume wamekuwa wana tabia mbaya sana na chafu sana, wamekuwa na uchu, wanajifanya ni waroho kiasi ambacho wanawaingilia watoto wa kike ama wanaingilia wake zao au wanawake zao wakiwa katika ile hali ya hedhi, wakiwa katika hali ya kutokwa na uchafu ambao huwa wanatokwa nao kila baada ya mwezi. Umeona? Kwa hiyo swala hili kwa wewe mwanaume, kwa wewe kaka yangu unayesikiliza, kwa wewe kijana wangu wa kiume unaonisikiliza, tambua kabisa jambo hili ni katika majambo mabaya, ni jambo ambalo lina athari kubwa sana. Kumuingilia mwanamke akiwa katika siku zake inapelekea wewe kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unanisikiliza, kwa sababu lengo la kipindi hiki ni kutoa elimu kwa jamii, ni kutoa elimu kwa vijana, Basi tambua kabisa kama ukuwahi kuthubutu kufanya jambo hilo, usilikaribie kabisa, kwani kwa hakika madhara yake ni makubwa sana. Inaweza ikakupelekea kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Lakini kwa yule ambaye amewahi kupitia mchezo huo wa kumwingilia mwanamke akiwa katika siku zake, bila kujalisha umewahi kumwingilia hivyo mara ngapi, basi tambua kabisa hilo jambo lazima tu likuletee tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Kwa hiyo unaweza ukajiona kwa sasa hivi, mbona umekuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka, jambo ambalo hukuwahi kuwa nalo hapo nyuma, ukawa unaanza kujiuliza shida ni nini, unajaribu kutafuta mchawi wa tatizo lako, kumbe mchawi ni wewe mwenyewe. Umewahi kumwingilia mwanamke kipindi cha nyuma akiwa kwenye siku zake, na wewe uliona kwamba pale ndo unapata starehe, lakini kumbe ulikuwa unajitengenezea tatizo ambalo leo hii linakunyong'onyesha. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umewahi kupitia jambo hilo la kumwingilia mwanamke akiwa kwenye siku zake, tambua kabisa jambo hilo lilifanya vibaya sana, kwani linakupelekea matatizo ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Lakini tambua tatizo hili ni tatizo ambalo sio ulemavu, ni tatizo ambalo linatibika, na dawa yake ni ile ya kukufanya uchelewe kufika kileleni kwa haraka. Inaongeza nguvu za kiume maradufu, inaimarisha mishipa na misuli ya uume kukufanya kuwa imara na mwenye nguvu, inaongeza hamu na ashki ya tendo la ndoa, na inaongeza hisia za kurudia tendo la ndoa zaidi ya mara moja. Hiyo ni sababu ya pili inayompelekea mwanaume kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Kutokana na muda, tutakapopata nafasi pia ya kualikwa katika studio hizi, basi tutaelezea sababu ya tatu na tutaelezea mpaka sababu ya mwisho. Manake sababu ziko zaidi ya 21, lakini tutaelezea zile sababu kubwa tano ambazo ni muhimu sana kuzifahamu. Kwa wale ambao watahitaji kufahamu masomo haya kiundani zaidi na kufuatilia kiundani zaidi, basi wafuatilie katika mitandao ya kijamii, katika mitandao yangu ya kijamii kwa jina la Doctor. Mtu. Ingia katika mitandao ya kijamii, andika Doctor. Mtu, basi utaweza kupata masomo haya kiundani zaidi. Lakini kwa wale wanaohitaji kufahamu zaidi na zaidi, waingie katika YouTube channel yangu kwa jina hilo hilo la Doctor. Mtu, watapata masomo mengi zaidi katika chaneli yangu hiyo. Lakini ambacho ni kuombeni wasikilizaji, msisahau kusubscribe channel yangu hiyo ya YouTube ili uwe wa kwanza kila ninapo upload somo langu, uwe wa kwanza kulipata. Yaani kila ninapotoa masomo uwe wa kwanza kupata masomo yangu ili uweze kuelimika na kufaidika zaidi. Kwa wale ambao watahitaji kufika ofisini kwangu, ofisi zangu zinapatikana Usagara ndani ya jiji la Mwanza, lakini pia zinapatikana Buhongwa ndani ya jiji la Mwanza. Kwa wale walioko mikoani, popote ulipo, ukihitaji huduma yangu na kutumia popote pale utakapo kuwepo. Kwa mawasiliano ni 0753 0753 92 14 40, 0753 92 14 40 au 0712 0712 75 77 77, 0712 75 77 77. Namba hizi ndugu msikilizaji ni maalum kwa ajili ya kupiga tu. Tafadhali usitume meseji katika namba hizi, kwani kwa hakika namba hizi sisomi meseji ya aina yoyote ile. Pale unapokuwa una shida, piga simu moja kwa moja, nitakupokelea. Isipokuwa tu nikupe angalizo kwamba simu zangu ziko bize sana, kwa sababu ninatoa huduma nchi nzima pamoja na nje ya nchi. Kwa hiyo unaponitafuta ukaona simu yangu iko bize tu bize tu, usikate tamaa, jaribu kunitafuta tena na tena na tena, hatimaye utanipata. Usiponipata leo utanipata kesho, usiponipata kesho utanipata siku inayofuatia. Lakini wakati mwingine unaweza ukapiga simu yangu haipokelewi, Basi usijali, jaribu tena, hatimaye itapokelewa. Unakuta muda huo niko bize natoa huduma kwa wagonjwa, au niko naongea na simu zingine, au niko kwenye ibada. Kwa hiyo utajaribu tena na tena, baadaye hatimaye na simu yako itapokelewa. Kwa hilo ninawaomba radhi sana kwa wale wote ambao mtakuwa mnapata usumbufu katika simu zangu kuzipata kwa wakati. Asanteni sana.
Naam, asante sana Dr. Alhaj Mtu. Msikilizaji popote pale ulipo, kama ndo kwanza umewasha redio yako, karibu sana kwenye kipindi. Nipo na Dr. Alhaj Mtu ambaye ni mtafiti na mtaalam wa magonjwa mbalimbali. Anasifika zaidi ndani na nje ya nchi kwa kutibu vibamia na kwa wale wanaowahi kufika kileleni kwa haraka. Wasiliana naye kwa namba za simu 07 53 92 14 40 au 07 12 75 77 77. Lakini pia unaweza ukatupigia hapa studio kwa namba zetu 0623095201. Unaweza ukapiga simu au ukatuma ujumbe mfupi, hakika tutausoma. Au kama una swali la kumuuliza Dr. Alhaj Mtu, tupigie simu ili aweze kukupa majibu ya maswali yako. Halo, naitwa nani kutoka wapi?
Unaongea na Zula Moshi kutoka Dar es Salaam. Asante. Mimi dokta, nilikuwa na changamoto na mume wangu, alikuwa anasumbuliwa na nguvu za kiume, yaani alikuwa anawahi kufika sana kileleni. Tumekuwa tukigombana kwa miaka 5 ndani bila kuelewana, kwa sababu alikuwa ni, lakini hii shida iliendelea iliendelea mpaka nikaona imetosha. Nikamtafuta rafiki yangu nikaongea naye, akanishauri kuhusu Dr. Alhaj Mtu. Basi mimi nikaanza kumchunguza mtandaoni, kufuatilia, nikaanza kusoma mtandaoni kuhusu Dr. Alhaj Mtu mpaka siku napata namba yake, nikaongea naye na kumweleza kumtumia dawa kwenye mabasi. Kwa hiyo nikampa mume wangu, kwa sasa anatumia hii wiki ya pili, naridhika sana.
Karibu sana, endelea kusikiliza radio. Msikilizaji, jumbe fupi ni nyingi, tupitie baadhi ya jumbe. Huyu anasema, mimi naitwa Mihayo kutoka Mbeya. Dokta, mimi na tatizo la kutokwa na majimaji yanayoambatana na harufu mbaya sehemu za siri. Naomba msaada wako. Lakini mwingine anasema anaitwa Michael Yohana kutoka Mwanza Misungwi. Yeye anasema dokta, nakushukuru kwa tiba yako na Mungu akupe maisha marefu. Naam. Huyu mwingine anasema anaitwa Mama Teddy kutoka Arusha. Anasema na swali moja kwa dokta. Dokta, nilikuwa naomba kuulizia tiba ya maumivu ya mgongo na kiuno. Mama Teddy, endelea kusikiliza redio, dokta yupo hapa kwa ajili yako, atakupa majibu. Huyu anasema Gerard Joseph kutoka Dar es Salaam. Anasema nakushukuru sana dokta, dawa yako ya kuongeza ukubwa wa mashine kwa sasa natamba sana mtaani. Msikilizaji, napokea simu nyingine. Halo, habari yako?
Salama kwema.
Kwema, naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Deus Mawazo
Ndiyo, karibu sana Deusi.
kutoka pande za Dodoma hapa UDOM.
Karibu sana.
Nimesikia taarifa za Dr. Alhaj Mtu kuwa anaweza kutusaidia matatizo fulani.
Ndiyo. Matatizo yapi sasa? Maana matatizo ni mengi.
Kuna tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na kupunguza kasi kwenye wakati wa tendo.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Sasa mimi nilikuwa nauliza anaweza kunisaidia?
Sawa, endelea kusikiliza redio, dokta atakupa majibu juu ya swali lako hilo. Halo, unaitwa nani kutoka wapi?
Halo,
Halo, unaitwa nani kutoka wapi?
naitwa Rehema kutoka Dar.
Karibu sana Rehema.
Asante.
Naam.
Mimi namshukuru Dr. Alhaj Mtu, ametuokoa sisi akina mama.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Mimi nilikuwa na matatizo ya kutoka harufu ukeni.
Naam.
Sasa nilihangaika huku na huku,
Ndiyo.
Bahati nzuri nimempata yeye Dr. Alhaj Mtu amenisaidia, sasa hivi niko vizuri kabisa,
Kwa sasa hivi hilo tatizo limeshakwisha kabisa.
nimeisha kabisa, yani sioni chochote.
Naam, una nini kingine cha kumwambia dokta?
Nilikuwa namwambia dokta azidi kutupa elimu pia, atupe tiba nzuri kama hizo.
Naam. Okay, karibu sana, endelea kusikiliza radio.
Asante sana.
Na msikilizaji, kama unavyosikia, simu ni nyingi, lakini pia na message ni nyingi. Nipitie message mbili tatu. Huyo anasema anaitwa Rashid Juma, yupo Mkuranga. Ujumbe wake unasema nakushukuru sana dokta kwa kunipa tiba. Huyo anasema anaitwa Jumanne, anasema dokta, na tatizo la kibamia, lakini pia nawahi kufika kileleni kwa haraka sana. Ndugu msikilizaji, unaweza kumtafuta Dr. Alhaj Mtu kwa namba hizi ambazo ni 07 53 92 14 40 au 07 12 75 77 77. Ndugu msikilizaji, simu ni nyingi na message ni nyingi, kulingana na muda sio rafiki. Dokta, tunakushukuru sana kwa kutoa elimu. Tunaomba usituchoke pale tutakapokuwa tunakuhitaji katika studio zetu kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu bora kwa Watanzania. Karibu sana dokta.